Si wa kushikilia tu, lakini hajai kuja kwa nyumba.
Bro, tulia kwanza.
Kumpasua huyu mtu. Kwa nini anaongea, kwa nini anadanganya alafu anafika hapa
Wewe kwani hujapata mzungu huko nje? Huko hivyo hujakuwa na mtu?
Madam, I went there to struggle for this family.
Sijakataa, lakini hii miaka
I went there, I'm going through a lot because of you people.
Sijakataa.
For you to get something that you are getting on the table. Then unaniambia mimi sikupata mzungu, eh? Eh?
So hapa tuongelee.
Yes.
I miss you.
Yeah, I missed you too. Who are you? Yeah. Umekumiss, karibu. I'm here now in Kenya. And my wife.
Iko wapi ba?
Back, back, back.
Back iko.
Ah, ziko parking already.
Wapi Parking?
I'm parking. Yeah, just around, there's no problem. Don't worry about it. Wangu niliacha nawakumbuka vizuri na nilikuwa nimekuja nikiwa nao kwa macho yangu picha na waona ndio hao wewe na watoto wangu watatu. Mimi siwezi kana mtoto wangu mimi bana. Huyu si wangu. Nataka kuniwekea maneno wewe. Na hii kiumbe ingine umekuja naye mimi sijui.
Kwani mama, dada ananiita mimi ni kiumbe?
Ako na madharau kwanza.
Just lie, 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 lies. Every corner lie. Kila kitu uongo, uongo, uongo. Hata wewe unaongea uongo. Nyinyi wote waongo. Ah, kweli.
Unajua nime What I'm saying is, mwanzo nikupe pole kwa sababu you know that journey is a long journey all the way to this place, alafu unapata mambo ni tofauti. Tumeenda in your house, hakuna mtu huko, alafu mtu ako hapa amejificha. Why did you choose to leave your own house to come and live in a different house? Ile yenye yeye anajua ni tofauti na yenye wewe unaishi ni tofauti. Pesa anatuma ni ya nyumba tofauti na ile nyumba yenye wewe uko. Why?
Si kwa ubaya. Ni venye niko na sistangu mdogo mwenye nafaa nimsaidie school fees.
Okay. Sister yako.
Eh.
Okay.
So ilibidi niseme acha nikuje nijisqueeze hapa na watoto juu hayuko. Mm. Unaona? Mi nikikaa tu hapa na watoto niko tu sawa. Mama na watoto wake niko tu sawa. Nikasema acha nikuje niingie kwa hii ndogo, hizo pesa za juu nisaidie huyo na masomo yake.
Mbona tu ungemwambia kuna sister yako mdogo unataka kumsaidia ama angekataa?
Could just be open.
Sikuwa nataka nimpatie burden tena juu kuna part one na play.
Nyumbani umeshajenga, bro?
Nyumbani kuna nyumba.
Na mbona basi unge consider kuna kazi unafanya huku mjini?
Biashara ndogo ndogo tu.
Kama gani hiyo?
Kuuza manguo, viatu.
So you have a business.
You see, I told you before, tulikuwa tumefanya agreement ya the all bill was coming to 80,000. I added her 20,000 kwa sababu ya upkeeps. Yeah, nywele nini na vitu kama hizo. So ingekuwa chenye anasema ni ukweli, hiyo 20 angechukua 10 hata juu yake akuwa anashughulikia mtoto mwenye anasema hilo.
Anasema ni ukweli. Hiyo 20
Hakungekuwa na shida. Lakini huwezi niambia everything was to drop down and then back here because of kusaidia sister yake. Hapana.
Unajua your line unadanganya. Unajua kwa nini?
Hapana, haiwezi kuwa namna hiyo.
Nikwambia kwa nini unadanganya? Previously ulisema you take 25,000 per term kwa kila mtoto, si ndio? 25,000 times 3 ni 75. Budgeting yenu ni ya 100 na kumbuka term sio ya kila mwezi, si ndio? Kumaanisha ukichukua tu ya mwezi mmoja you can, na niko sure unatumanga pesa ya school fees kando.
Iko kando.
So assuming hautumi kando, unatuma hiyo 100, sawa? In one month you can clear all the fee balance, si ndio? Ukisha clear fee balance unabaki na 25. Let's say umesort hiyo hapo. Second month you have a clean 100,000, so tutoe 25 ya nyumba, unabaki na 75. The next month 75. Next month
Hujaweka kukula.
Mnakula pesa ngapi?
Na watoto wako venye wako na appetite.
This woman is so complicated.
Ati watoto wako wako na appetite.
He's just so complicated.
Watoto wako na appetite kabisa.
Huyu hata si mtu wa kukaa naye chini kuongea.
Unasema watoto wako wako na appetite.
Ah, hiyo ni story tu ya kujipangishia hapa.
Wote tu wako na mwili kubwa kubwa na unajua.
Sasa nikuulize swali. This is a one bedroom house.
Surely.
Umesikia mtoto mwingine ako 19 years, mwingine sijui ngapi, mwingine 14, huyo ako na 13 ama 12. Now my only question, mnalala wote kwa hii one bedroom?
Hapana. Si nawekea nini hapa mattress wanalala.
Hiyo mattress unaweka hapa iko wapi?
Na bado inalipwa 25,000.
Si iko huko nyuma.
Na hii inalipwa ngapi hii nyumba?
Hii nyumba ni 18.
18. 18. This one.
Yes.
Wewe unaona mahali tunakaa.
So you decide to drop down with 7,000 ukuje hapa.
Si
Watoto wangu wakose mahali pa kulala because of your own interest.
Watoto pia wako comfortable.
Mimi nataka kuona hiyo mattress yenye huwa unaweka hapo.
Ah. So what was the reason why ni mimi nimeenda ng'ambo kufanya kazi for this whole while? I went there. Mimi nilikuwa nafanya kazi hapa Kenya. Nikaona haina haja because nilikuwa napata pesa chache. I decided to go to yes, ili tuweze kupata mapato mazuri.
Yes.
Watoto wangu wasiteseke, nyinyi pia msiteseke.
Kuna vitu zingine pia nafanya. Eh?
Now, what was the need of me going outside there for 15 good years? What was the need? Only to come back and find this old mess around here.
Hakuna mesi yote.
Kwako sio mess.
Mko watoto wangapi kwa hii nyumba?
Watatu.
Mko watoto watatu.
Eh?
Lie detected.
Yeah.
Kama wako wale ni watatu, alafu kuna yeye.
Wanafaa kukuwa wanne.
Wanafaa kuwa wanne
So hapa ndio kuna wasichana watatu na kuna na kijana hapa ndani pia.
hapa ndani. Mnalala wote hapa. Enda ulete mattress foam mnalalia hapa.
Walienda nayo ushago.
Wewe unaona sasa, unaona? They're like the mother like the daughter.
This is a script.
Hii ni kitu moja hii ya mimi, hii ni kitu moja hii tu.
Hii ni kitu wamepanga.
Yeah, hakuna haja kuchukua muda ati unafanya kesi ya kusolve hapa.
Jamani, tulifikiria wewe ni mtoto utaongea ukweli.
Hiyo wacha waishi maisha yao. We are trying to kila kitu unaona kinaenda hivi kinarudi hivi. Hakuna kitu tuna solve hapa.
Walitoka na mattress Nairobi wakaenda nayo ushago.
Haiko straight. Walibeba na nini?
Si mama aliwapeleka nayo.
Aliwapeleka wapi?
Sitaoni kwa mattress.
Lies. Just lie, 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 lies. Every corner lie. Kila kitu uongo, uongo, uongo. Hata wewe unaongea uongo. Nyinyi wote waongo. Ah, kweli.
Unajua nimejaribu kumtuliza ili tuone kama tunaweza
Just trying to make things work but they're not working. Tunajaribu kurudisha hii hapa to solve, hii ingine inapita hivi.
ingine inatokea.
Hii ina so oh, for what?
Bro, this is a script.
Hiyo
Hii nakuambia live bila kupita kando kando.
yeah. This is not right.
These two people here, this being your wife, najua ananiangalia na jicho ya anatamani nipige, lakini najua hawezi.
Upige nini? Ukweli umepatikana.
But the point is, these two people here are script writers. Wamepanga script waseme kwamba huyu ni mtoto wako. Based on the description and everything, they are liars.
Bro, hawa watu wachana na wao.
Why are you lying?
Hii wachana naye.
Ni ndoa yako unataka kuharibu.
Mimi nimeondoka.
Kwa nini?
I'm going and you'll never see me again.
Bro, please.
Hapana.
Wewe kaa na wako na watoto. Once you see wamepatikana wale watoto, I will take care of them.
Usiende kwanza.
I will talk to your mama. I will know what to do. Even I can go there myself. Lakini wewe na huyu na huyo jamaa yako, kaa na maisha yenu.
Bro, aki usiende kwanza. Nisikize tu kwanza, nisikize. Just listen to me. Nataka tu utulie kidogo. Maybe nataka kuongea sasa. Nakupa nafasi uongee.
But sasa tutazungushana mne mpaka lini?
Na wewe changamka. Ongea mbio mbio.
Mpaka saa ngapi?
Tulia tu kidogo. Usiende na hasira.
Wacha kuharakisha.
Tulia. Sasa wewe ongea ukweli.
No, don't even come close to me.
Na wewe ongea ukweli. Just speak the reality. Tell us the reality. Unajua nimemsimamisha.
I've given you time to speak, don't want to speak. No, no, no.
Hapana, kuja ukae chini tuongee.
For what now? You see all the lie around. Tutafanya uongo ingine hapa tena. You're wasting time.
Please, in case tukae chini, kumbuka anafaa kufika mahali penye anafaa kuenda saa hii. Alikuwa amekuja kuwaona, lakini kulingana venye umefanya mambo itabidi aende kwanza.
Big disappointment. Big disappointment.
Tochi yako inawaka bro.
Big disappointment.
Itabidi aende kwanza. So please, unaweza ongea ukweli tukikaa chini? Is it possible ongee tu ukweli?
Big disappointment.
Like, is it possible?
Tutaongea na yeye maybe kesho.
Yeah.
Tukiwa wawili.
Sio saa hii.
Mbona usifunge useme ukweli hapa tujue nini kinaelekea.
Mkiwa wawili, okay, niwaache hapo, mimi nitoke, niwaache muongee kidogo. Is that possible? Maybe kuna kitu anataka kukuambia na hataki mtu mwingine.
Oh, unaona kama tutaelewana na hii uongo yote hii.
Maybe anataka tu wewe peke yako akwambie. Unaweza ongea tu ukweli. Fanya hivi, mimi siwezi hata sitaambia mtu. Sitaambia mtu. Fanya hivi, wewe kaa hapo hivyo kando. Kaa kwa hiyo kiti hapo. Ah, bro, naomba wewe ukae hapa.
It's too painful, man.
Wewe make sure umekaa hapo mahali huko. Songa mwisho kabisa. Hapo. Sasa mimi hata sitaki kukaa hapo. Lakini niko hapa. I'm monitoring the conversation. Can you now tell us before we go? Can you tell us the reality? And I have one simple question. Hiyo kitu iko mkono yako, mbona inawakawaka?
Si ni maridadi tu, hata hizi mi huuza. Nafanya biashara mpaka hizi mabango nauza.
Unauza. Nisaidie hii. Sasa hii ni pesa ngapi?
Hiyo ni 1500.
1500. Watu wangu
Biashara nimeweka na ni kubwa. Hivi venye anateta tu anateta, lakini niko na business.
iko wapi basi? Uko na business.
Eh.
Tunaweza fika kwa biashara tukaiona.
Si ndio?
Do you know that lazima tutakuja tutaiona.
Biashara iko. Biashara iko, hata shamba nimenunua.
Kama unadanganya story ya watoto.
Hapana, watoto wako ni ile sikuwa nataka wakasirike. Si unaona venye tu walikuwa wamekutarajia ukuje hiyo date 25 na hukufika, watoto wangu waka yani nikaona
Kwani hawa watoto, na mbona hawa watoto wasiongee na baba yao?
Unajua
Mara simu mbaya, mara simu iliharibika, mara simu yako haingii video, mara wifi, mara oh, stories everywhere. Huko kuna wifi karibu tatu nimefikisia kwa nyumba. Different lines.
Mbona hawache huko akuja?
Sio Zuku, sio nini, sio Safaricom.
Punguza pressure, umefika kwa boma tutaongea.
Okay, muongee. Wacha ninyamaze.
Tell me now what's going on. Wapi watoto wangu? What is going on? Who is Dismas and who is this?
Just that.
Just be yourself.
Okay.
Hii muda tumekaa ni muda mrefu. You just have to open up and tell the truth on the maneno.
Hata mi siwezi furahia ndoa yetu ivunjike aje sasa.
Just come from there kuja kukutana na mambo kama hii shwari.
Pole. Lakini watoto wako ushago kwa madhe na wako safe, wanaweza travel kesho jioni. Si unaona?
Sasa watoto wanakuja wapi?
Utaona watoto kesho.
Here.
Itabidi sasa tumove tuende kwa hiyo nyumba yenye tulikuwa tunaishi, hiyo nyumba yetu.
Then who is this?
Huyu ni mtoto wangu.
Wako ulikuwa na yeye ama alikuwa nyumbani?
Huyu ni mtoto wangu.
You see now. This all years sijaijua anakuanga na mtoto. Kwa hivyo kwa hivyo niambie tu kweli huyu ni wa Dismas, ndio? Hiyo story tumalize tu. Jua tu kweli mahali uko, hata kama itaniuma ni wa Dismas. That's all. Just open up and say it. If something has happened, has happened. Just say the way it is. Kuliko kuniongeza uchungu namna yote. Huyu ni wa Dismas. And who is Dismas?
Lakini hamjui. Sijai kumuonyesha babake. Yeye kwanza amekuja hapo akijua tu anaenda kupokea babake.
Hey.
Eh.
Mimi unaniwekelelea tu mtoto wa mtu mimi kweli.
Sasa Na ni si mtoto msichana. Kwani unashout nataka asikie?
Sasa anasikia kila kitu, si ndio huyo hapa ama
Sasa from airport ameona nimemkataa, nimemwambia mimi si wangu. Sasa anajua.
Sasa usiongee tena hivyo. Unaibisha mtoto.
So where's Dismas? Dismas is, you are still with Dismas? Ndio mwenye hii nyumba or what is happening?
Hapana, hapa tulikuwa tumekuja tu kuishi tu hapa. Nilisema hii nyumba ni kubwa sana, tukuje tu hapa.
Nyumba ni kubwa, lakini ni kubwa.
Sasa sasa hii si hatuko wengi.
So do you confirm that? Hapo umekaa kwa muda gani?
Hapa hata sijakaa sana, niko na miezi 3.
Miezi 3. Na watoto wengine walikuwa wanaishi wapi?
I'm confused. Huh?
Bebu, umefika nyumbani, usikuwa na wasiwasi, utaongea. Itaisha tu.
No, let's finish this first.
Si nimeongea, nimeongea.
So where's, I was asking where's Dismas? Dismas na huyu? Kitu kimoja.
Hata ni venye tu tulipatana siku moja na nikapata mimba na mimi nikaachana na yeye.
How do I trust this woman? How? How do I trust Kwamba waliwachana?
Si nimekuambia tu ukweli. Si umesema nikwambie ukweli.
Ah, microphone iko hapa kwa koti. Na nimekumbuka.
How? How and when? Nitajuaje kama muda wote mlikuwa mko pamoja?
Hapana.
Na leo ulikuwa unaenda airport, ulikuwa unaenda kumchukua. In fact, you said you are coming for Dismas.
Niliboeka. Hapana, ni venye tu hiyo jina ilikuwa imenini kwa mdomo wake.
Lakini mliachana.
Hey.
Ah, tulikosana.
Mlikosana.
Yeah. Why?
Okay, ako na miaka ngapi huyo mtoto?
Oi, oi, oi.
Huyu ako na 14.
Ako na 14. So immediately Andrew aliondoka, akaleta mwingine.
Ndio.
Ako na 14 years na mliachana, mlikaa naye, yani mlikutana tu pa mkazaa mtoto, lakini mkaachana.
Akashikana na mtu. Kwa hivyo alikuwa na mtu already because when wezi niambia ulikaa ukasikia umelemewa ndio ukaamua kujipata kwa shida.
Ukaenda. Alafu, Angalia ona mahali kuna uongo.
Because that was
Anasema walipatana tu kidogo na wakapata mtoto.
Wewe nao wacha kuingililia sana.
Hapana, Nataka kuanika wazi kweli.
Wewe unataka kuharibu ndoa yangu. Unaanika nini?
Mlipatana 14 years ago.
Hii kitu inauma, si ati nini. This thing is so painful.
Sawa. 14 years ago na mkaachana. Lakini 14 years later unakumbuka jina yake airport. Does that make sense?
No, it doesn't make sense. Mtu ni kama anakujenga hapa. They are still together, that's why anaweza mkifikiria kwamba
Ajai kuja. Hata watoto wakikuja kesho ukiwauliza hawajaiona mwanaume kwa hii nyumba.
Sijai mleta kwa nyumba, mimi naheshimu watoto wangu.
Bro, how am I going to trust this kind of a woman surely?
Si eti hata venye
How?
Hiyo niachie tu. I will do a very good investigation kwanza.
si eti venye hata nilipata huyu mtoto, si eti tulipatana na yeye kwa nyumba. Mi naheshimu nyumba yangu. Ni huko nje tulienda tukapata.
So ulimleta kwa ile nyumba.
Si eti ile tulipatana huko nje.
Nje wapi?
Si watu wanatembeanga huko nje, kwani lazima mpatane kwa nyumba?
Okay, nini ilikufanya kabisa ukatoka? Na tayari ulikuwa na mtu wako anatafuta pesa na mko na watoto already. Ulikuwa unatafuta nini nyingine?
You know what made me suspicious, bro? Kuna siku the landlord from the other end amenipigia simu akaniuliza, na huyu bro wako anakujanga huku? Hujai niambia unakuanga na bro wako hii Nairobi. So I'm like, bro anakujanga wapi? Niambia kwa kwangu hapo, anashindaga hapo.
Mahali penye wanaishi.
Ikasema okay, alianza kukuja lini? Niambia nimemuonaona mara kadhaa hapo. And latest ni kama alimuona mwezi wa 8, because hapa ni kama amehamia tu, no, ni 2 months or whatever.
Yeah.
Yeah. So kumaanisha kuna huyo Dismas ni kama ndiye alikuwa anakuja.
Si hapana.
So huyo Dismas ndio ulikuwa unaambiwa ni kama
Bado huko alikuwa anakuja, yes. So ni kama wakati huyo alijua niko ninakuja, akaamua kuachana na hiyo nyumba, ndio Dismas asijue mahali wanakaa.
kuhama.
Ndio sasa akuje kujificha hapa. Ndio hiyo story ikuje kujulikana.
Hakuna kitu kama hiyo.
And who was that man that was coming to that house?
Huyo ni kazi. Si ni kazini yangu.
Kazini yako. Alikuwa anakuja kufanya nini?
Na si eti hata nakuja usiku, mchana kaa watoto wako.
No problem. Anakuja kufanya nini?
Eh.
Every now and then.
Kwani kazini yangu haizi alikuja tu mara mbili. Si eti alikuja.
No, the landlord ameniambia huyu jamaa alikuwa anashinda hapo.
Landlord na yeye ni kama ako tu na hapana.
Anatoka hapo akienda kazi.
Sasa landlord na yeye unaona huyo landlord?
You've been living with this man.
Sasa ndio nimegundua siri yake.
Siri gani?
Kumbe nimejua alikuwa na intention fulani.
Gani?
Kwa hivyo sasa anakupatianga mshene vitu hakuna.
Oh.
Na yeye ndiye anakuja kila wakati kwangu. Eh? Akiniuliza kama kuna shida yote kwa nyumba kila sana anakuja masaa mbaya. Kwa hivyo ndiye alikuwa na nia mbaya. Eh?
This is beyond my...
Kwa hivyo ananiharibia nyumba yeye akiwa na mambo yake.
Hiyo ni yenyu huko. Mimi nilikuacha kama familia, nikakuacha wewe na watoto wangu nikaenda kutafuta these all other stories mimi sijui.
Si eti ni yetu. Ni kama basi aliona kazini yangu akikuja na hiyo kitu ni kama ilimuuma. Mbona hakuniuliza ni nani amekuja? Na kwanza landlord anachunguzaje watu wenye wanakuja kwangu? Hmm?
Nikuulize swali.
Yeah, I can't trust this woman again.
A genuine question.
I can't.
Uliza.
Watoto wakati, si umesema simu iliharibika mwezi ongea. Wakati uliwapeleka nyumbani,
Can't trust you.
Imeharibika tu juzi.
I mean, I can't trust you again.
ulijua aje wamefika nyumbani?
Hey.
Si tuna communicate na dere, mimi naongeanga na driver, wakishafika ananipigia simu anasema ndio wamefika.
Sasa venye watakuja, watakuja aje kwa sababu simu hakuna ya kuwapigia.
Niko na mtu wa nini, niko na nini namba ya watu wenye wanafanya kwa ofisi.
Hey.
Ofisi ya nini?
Si ya kukata.
This woman is lie, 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 lie
Ya kukata tiketi.
Eh.
everything.
Sasa wataenda mpaka wataenda kwenu nyumbani wachukue watoto.
So sikuwa si eti wataenda kwetu, si naweza ongea na jirani.
Si tupigiwe jirani saa hii tusalimie tu hao watoto. Just that.
Niko namba yake kweli.
Atasema tena jirani namba simu ilianguka kwa maji.
Simu yake imeharibika.
So complicating, mnazunguka hivi tu kama sijui kama watoto wadogo.
Tupe namba ya jirani tumpigie. Tunataka tu kusalimia watoto. Just that. Nakumbuka hawa sio watoto wadogo, ni watu wazima.
Watu wazima.
Si ni watu wazima.
Mimi nikitoka hapa nilienda after 5 months I bought them phones.
Kwanza wenyewe wanajua kutoka soko mpaka kwa shosho yao. Si eti hawajui.
Do you want to tell me when I bought hiyo
Wanajua. Ni ile tu unataka communicate uone wamefika poa, si unaona, lakini wanajua.
Sasa si unipe namba ya wewe, nipe namba ya jirani.
Si eti lazima.
Bro, hapa hakuna kitu ya maana tunafanya hapa, tunaongea.
Sasa namba ya jirani ifanye nini na watoto wako sawa?
Huyu mtu
Si
Eh?
anatuzungusha tu from the start. Wewe umeona tu.
tumeagree.
Hapana.
I can see it bro and I can feel you.
Yeah.
Hata kitu utaamua kufanya mimi nitakuruhusu.
I just need rest. Mimi niende nitulie mahali kwanza because hii kitu mimi imeniuma. Mimi nilikuja nikiwa nimefurahia sana ku meet my family. Maana nimekuja kupata story nyingine kwa ground, man. It's so painful.
Things are different.
Hata kama tutakaa hapa tutakaa tukiongea, ni kitu inaniuma mimi bro. Siwezi. Siwezi.
Nimejaribu my part, hata wewe unaona. I've tried kukutetea akusikize, but unapeana uongo.
Siwezi. Mimi siwezi. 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 Kila kitu tu, hakuna kitu kinakuja cha ukweli. So
Can you give me namba ya jirani? Let's fix this.
let me just go.
Nipe namba ya jirani before aondoke. Kwa sababu unajua akitoka hapa labda unitafute, hautampata. I'm just being honest with you. Namba ya jirani iko? Ama sema jirani iko kwa maji.
Niko nayo kweli.
Ha?
Niko namba ya jirani kweli.
Si umesema unaongea na jirani.
You see? You see? Going like this, like this, like that.
Sijampigia kweli.
Haujampigia off late. So, okay, hawa watoto venye unasema kesho wanakuja, watakuja na mbinu gani?
Si wanaingia tu hapo, wakishafika pale wanaongea na huyo mtu, watu ofisi, wananipigia simu na wakati ya tikiti wanakuja wakati
Okay, tupe namba ya mtu wa ofisi.
Why can't you even give one thing that's genuine?
mtu ofisi.
Tupe tu
Hata kitu moja tu yenye iko genuine.
Kila kitu umesema so far ni uongo.
Hakuna kitu napata ukweli hapa from the time I came here.
Sasa wewe kwa nini unachangia ukisema ni uongo?
Wacha aongee, ndiye amenisaidia hata kujua hii ukweli mahali imefika.
Wewe unashinda umechangia ni uongo uongo, kwani wewe ndio unajua ukweli?
Kama si yeye ningejua aje ukweli hapa mahali iko.
Sasa ukweli gani?
Hiyo
Alinitafuta.
Ama anataka kutuharibia?
kujificha ficha. In fact nilianza wakati nimemtafuta yeye, there was something that was suspicious.
Wewe hujua watu wanafunjanga ndoa za watu?
Hakuna mambo ya kuvunja. Na sasa hii ni ukweli, anavunja nini? Si ni ukweli hii? Hii si ni ukweli vile iko.
Hii ulikaa
Wacha kufuatafuata mambo za watu.
Wewe ndio umevunja ama yeye? Eh? Wewe ndio umeshaharibu.
Mwanzo simpatii namba.
Nipe.
Sioni akiwa na nia mzuri.
Bro, huyu achana naye.
Hapana, wewe kaa chini tuongee.
Well, let me go. Wewe usiniguze.
Usiende.
Wewe kaa, si ulikuwa hapo, ulikuwa umejificha hapa.
Hapana, si kwetu nimejificha.
Continue with your life. Mimi acha nikimbie ushago, nipate amani yangu.
Sasa unaenda alafu watoto wanakuja.
Wanakuja sana.
Wakikuja, hiyo tutajua baadaye.
Wakikuja utuite. Wakikuja utuite.
Tutaongea kisha kuja, lakini kama sijawaona siwezi kaa hapa.
Wewe kaa chini.
Wewe kaa na wako.
Nani wangu sasa?
Wewe kaa na wako.
Mwenye unanipatia?
Mimi hata mimi nimefika mwisho.
Me I'm gone. Tafadhali, nimejaribu uwezo wangu kukusikiza lakini mahali imefika I can't contain more than that because kila kitu ni uongo kwa meza tu. Hasira yangu enda ikinipanda bure tu.
Sasa uongo gani?
Hebu wacha niangalie kwa choo, pengine kuna watoto kwa choo.
Uongo gani?
Wako wapi kwa choo? Mimi sidhani.
Najua labda wameficha kwa choo.
Na si uingie huko basi uone.
Ah, wapi? Hakuna.
Hii ni nyumba yako.
Hakuna,
Usiwache mtu wa
Hakuna.
bro.
kamera anazunguka zunguka kwa nyumba na wewe mwenyewe uko hapa mwenye nyumba.
So, whatever. Mimi siko comfortable kukaa hapa.
Hapana, sio kuzunguka kwa nyumba.
Eti hauko comfortable aje?
Mimi si nyumba, hii si nyumba niliweka hapa, si nyumba nilikuwa nalipia mimi. I was coming to look for ile nyumba nilikuwa nimewacha nikiona familia ikiwa pale ndani.
Ni sawa basi kama unataka tuame twahama tu.
Now jinsi iko namna hii, wacha mimi niende. Achana na mimi, wacha kunisumbua akili.
Ona bro. Kabla uende nataka uconfirm kitu. Hii nyumba ni huyu anaishi peke yake. Huko hakuna mattress. Ile mattress yenye unasema walisema walienda nayo ushago. So watarudi naye.
Hawarudi naye.
Can't you be yourself?
The way this house looks, a quick test, a quick test.
Si uongo itakupeleka wapi? Hii uongo Yes, hii uongo itakupeleka wapi?
Tuoneshe nguo za hawa watoto. Show us the clothes.
Surely.
Show us the clothes.
Surely.
Nguo peke yake.
Sasa mnataka nguo mfanyie nini? Ni watoto mnataka ama ni nguo mnataka kuona?
Oh. No, see.
Mnataka kunisorora mpaka mahali nalala?
See.
Mimi naweza ingia kila mahali.
Na uko na mchezo? Hapana.
Wacha kwanza niende tena.
Kwa nini waruhusu huyu mtu kuingia kwa room?
Of course this is not my house.
Kwa nini?
It's not my home.
Na umekuja naye afanye nini hapa?
To check and make the know the truth here.
Hapana. Hiyo umefanya kitu mbaya sana.
Whatever you've done, so kwa hivyo unanigeuzia mimi uone makosa yako.
Sasa umekuja naye kufanya nini?
I am an investigator and my work is to find justice and peace for everyone.
Let me go.
Mbona
Hapa tutashindia tu kufanya kazi ya kuzungushana hapa.
sasa unaenda wapi?
We started from the start, it is the way it is. Tafadhali kaa kwako. Hii nyumba si yangu, siwezi kaa hapa.
Hapana.
Sisi tumeondoka. Watu wangu, hata nyinyi mnaona
When you ukipata hawa watoto utaniambia. You'll call me to tell me, but for now, leave it in your own house.
Acha nivae viatu zangu bro, sisi tuchomoke. Director wangu tuende kabla ya kufungia hapo ndani. Kwa heri ya kuonana. Let's go. Anaongea nini? Nasikia anaguruma guruma huko ndani bro. Ati unasema nini?
Kazi yenu ni kuharibu tu, endeni.
Tuende. Tatutafuta. Director wangu, cut the video.